Alichinjwa kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, ili awe mkombozi kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu mtakatifu. Uhusiano uliovunjika urudi. Ndio maana Yesu anaitwa njia, maanake yeye alikubali kuwa kiunganishi kati ya Mungu aliyemtuma na mwanadamu mwenye dhambi. Aliwafuata wanadamu wenye dhambi na alitumwa na Baba Mtakatifu. Ndio maana unamsikia anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnaniamini mimi, mwaminini na Mungu. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi. Kwa sababu mnaniamini mimi na mnamwamini Mungu, mkiniamini mimi Yesu, nitakuja kuwachukua ili mimi nilipo nanyi muwepo. Huyu ndo Yesu tunayemzungumzia, ni njia pekee. Shetani anachokifanya sio kuwanyang'anya watu kwenda kanisani au kwenda kwenye nyumba za ibada. Shetani anachokifanya ni kuruhusu uendelee kwenda kanisani wakati hauna uhusiano na Yesu. Anajua tu yote haya yatakuwa bure. Kwa hiyo unakwenda kanisani, ulevi uko pale pale. Unakwenda kanisani, uzinzi uko pale pale. Unakwenda kanisani na kwaya unaimba na sadaka unatoa na zaka, baadhi ya zaka unayo, lakini maisha ya dhambi bado yanakutesa. Kwa hiyo shetani anafurahi, anasema mwache tu aendelee kupotea. Ni sawasawa na mtu anayefika stendi lakini asafiri, hana tiketi. Anajifurahisha na begi lake. Jamani, yeye nasafiri na mimi. Wakisema leta tiketi. Kumbe kuna mambo ya tiketi tena. Mimi nilifikiri yeyote atakayekanyaga stendi anasafiri. Ndivyo wengi itakavyokuwa siku ile. Itakapoonekana una tiketi ya uzima ambayo ni Yesu Kristo, siku ile dhehebu halitakuokoa, mahubiri mengi uliyosikia yatakuokoa, semina nyingi ulizohudhuria hazitakuokoa, faraja nyingi ulizopewa na wachungaji hazitakuokoa, mafanikio ya kifedha na uchumi ulionayo hayatakuokoa. Kitakachokuokoa ni endapo ulikuwa na tiketi ya uzima wa milele ambayo ni Yesu Kristo.